Godha tena. Wachani bonge history ya jana. Mimi jana nimeona mambo mob nikiwa hiyo town jana. Jana nimeona mambo mob yenye ilikuwa pale. Na wachani tuongee reality kitu yenye ilifanyika jana. Jana maandamano venye ilianza, ilianzia tukiwa nini? Moi Avenue. Tulianzia tukiwa Moi Avenue. But wakati wenye tulikuwa tunaanza maandamano yetu, wakati wenye tulikuwa tunaanza, kwanza tulikuwa wakati wa maombi, tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba tukiambia Saja to protect. But Kenya niliona na masanse Kenya walitufanyia kitu ya kwanza. Masanse Kenya walifanya, walipiga tear gas katikati ya maombi. Katikati tu ya maombi ikiendelea wakapiga risasi. Hapo ndio kila mtu alienda siaka yake. Hapo kila msee alienda siaka yake yote. After kwenda siaka bado tukamedi tena. After kumedi tukarudi bado tena pale hivyo bado Moi Avenue. After venye tulirudi kayo nini Moi Avenue tena, after venye tulidismasiwa tukapelekwa kando kando, tukarudi tena pale hivyo bado. Tukarudi tukakuwa kimoja pale hivyo bado. Tukaamua ni one march, kumarch mpaka wapi? Central. Venye tuliamua ni kwenda mpaka Central, hata sijui ni nini ilitokea ati magunzi wakatolewa sijui kutoka wapi sasa. Mimi nakuambia kenye ilifanyika hasa tukiwa Globe, asi Globe, tukiwa Uhuru Garden pale hivyo barabara ya Uhuru Highway. Mimi brother, wacha nikuambie, nyaunyo zilianza kutembea kutembea. Nyaunyo ilikuwa kumaliza nyaunyo. Nyaunyo zilikuwa zinatembea. Lakini wachana nimwambie sasa, walicheza game yao fine. Lakini hiyo Central tutafika. Hatutapangwa. Tunasema justice lazima ipatikane. Mulitupiga mkasema pangale mapangale itakuwa bado ni mapangale. Tunaenda hizo mapangale bado. Venye uliamua hiyo mapangale, tunakufa na hiyo mapangale bado. Na Sakaja tuliona mse mwenye ulikuwa unatumia mse mwenzako. Sakaja huyo kijana mwenye ulikuwa unatumia. Hata hakuna haja tushinda tukimwongea juu kila mtu anamjua na tunamtafuta na tutammalo sisi. Tutamalo. Tutamumalo. Juu ile tabia yenye imefanywa jana town, ulibadilisha mgomo ya majenzi yenye ilikuwa vizuri. Mpaka Shakira sitasahau venye alitandikwa. Shakira venye alitandikwa na ndio ni kama alikuwa ndio the target. Shakira was the target because ndio alitandikwa manyaunyo nyingi sana. Mkafanya mpaka Shakira arudi nyumbani. Sijui mlikuwa mmeamua kumumaka ama ni nini. Lakini wachaneni waambie hizo nyaunyo zenye mlilipwa nazo na hiyo 200 hiyo roabe ama venye ulikuwa unajengwa tenga moja, hiyo tenga moja zenye mlikuwa mnajengwa mkiwa pale Uhuru Garden, jua hiyo ndio maisha yako. Jua hiyo ndio maisha yako ya kujinini venye umeamua kuikulia hivyo. Because hii bad government yenye unaendelea kuiweka, hii bad government yenye inakuja kupatia hiyo tenga moja haitakusaidia pahali. Kijana, siku election utakuja bado upatiwe hii tenga moja urudishe hii gava. Bado utakuja upatiwe hii tenga moja, na unaona venye inaangusha mraia. Wewe unaona venye mraia anaangushwa. Kama jana, angalia mraia mwingine aliangushwa na blood moja iko imemalizika, ile damu haijaacha kusumbua, ingine ndio hiyo the same way imeangushwa, the same way ingine iliangushwa. Lakini ingekuwa sasa venye huyo msapere ndio ameangushwa hivyo, hakungekuwa mraia ati anatokea je huyo msapere. Tuachaneni na mambo ya ukabila. Penye imefika hii Kenya ukabila iishe. Mimi ni Mkikuyu lakini inatokea juu ya Mjaka. Mimi ni Msapere na natokea juu ya Mjaka. Because kitu yenye sisi tulisema kama Gen Z, ukabila imeisha. Ukabila imeisha. Mtu aache kutuletea ukabila. Na leaderless. Juu sisi mpaka leaderless tulikuwa. Tuliamua kuwa mpaka leaderless. Tumeamua kuwa leaderless. Na mtu asikuja hapa ati kutupanga. Ati venye anatupanga anatuambia sijui venye anataka. Sisi si watu wa kupangwa majenzi. Akina Shakira wachaneni kuwaambia ati hao ni maactivists wanalipwa kutoka ng'ambo. Walipwi. Akina Bill Mwangi walipwi. Hata hao ni kujitolea their own money. Wanajitolea kwa mfuko. Akina Bill Mwangi wajafika kulipwa.
Venye mnaongea. Bill Mwangi ni pesa zao wanajitolea, kina Shakira wana make daily, daily and daily. Mpaka watu waliamua kujitolea kujiprintia ma-t-shirt wenyewe. Watu waliamua kuprint hizo ma-t-shirt wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu mlianza kuongea ati watu ni kulipwa wamelipwa hizo maandamano ya majenzi. Hakuna mtu alikuwa amelipwa. Wenye walikuwa wamelipwa ni hao maguzi. Wakuja waharibu biashara za watu na wakule kila mtu. Mimi tabia yenye niliona jana hata ikuwa poa. Mpaka madamu anashikwa. Madamu alikuwa shikwa kia nguvu jana. Walikuwa wanataka kunyajisi madamu. Na mniambia ati yao ni watu wenye ati wanaandamana ati hata hakuna haja tuongelee mambo yao magunzi. Mimi nasema jana ilikuwa ni mapanga le na tunakufa na mapanga le sasa. Wenye waliamua kutuletea mapanga le na tunakufa na mapanga le.
Mapanga lini?
Mapanga.
Mapanga. Oh.
Venye hiyo design ndio tumeamua nayo. Wacha nikwambie Sakaja, kura zako jua za Kanairo zimeshazega. Venye ulicheza hiyo game. Ulicheza hiyo game zego kizeganga. Na mnazega na huyu mtu wako anaitwa Ruto. Hatuwanaku nyinyi wote. Na tunaamua 25 it will be Ruto to go. Sio atu ukae.
Atu? Etu.
Hatukunaku.
Eh.
Hatukunaku.
Yaani wao mtambui.
Hatumtambui. Wachana nikwambia hatukunaku Ruto. Utakuwa ukizega ukizeganga. Na umedigi hiyo story. Wacha tukwambie ukweli, umeshaidigi na venye ulituletea mapanga le na sisi tunakuja na mapanga le ukizeganga.
Umesikia? Atu.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Spika, mimi nikisema yangu, hakuna rais anapitia magumu tangu Kenya ianze kama William Samoei Ruto. Huyu ndio rais tangu aanze kazi, next year watu wanaanza campaign na hajai lala juu ya stress. Imagine 2027 tunaenda uchaguzi, which means next year kampeni ya urais imeanza na William Samoei Ruto ako na stress zaidi, hajai enjoy hata hiyo uongozi. Wakati William Samoei Ruto alichaguliwa, maandamano ikakuwa na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaongoza maandamano. After hiyo majenzi wakaingilia. After hiyo Gachagua akakuwa impeached. After hii Gen Z tena ako kwa uwanja. William Samoei Ruto amewahi lala? Hajai lala. Ako na stress. Rais tuko nao anakonda akinona, anakonda akinona. Sasa hii tukisema lazima tuseme ukweli. Penye Kenya iko sahihi, hakuna mwenye anapitia magumu kama William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivyo rais? Mbona mimi nasema hivyo? Kitambo mwenye alikuwa opposition alikuwa baba yetu Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni yule mwenye alikuwa anaitaka maandamano, anangoja mwaka ishe ndio tena aite ingine.
Alikuwa maandamano, anangoja mwaka ishe tena ite ingine.
Na hii opposition ya Gachagua ya kila siku maandamano, kila siku juu ya magari.
Na hii opposition ya Gachagua maandamano,
Na shangaa Gachagua anatoa pesa wapi?
na shangaa Gachagua anatoa pesa.
Unajua ile Raila ilikuwa inaitwa, watu wanakaa hata mwaka mbili tena aitwe. Lakini Gachagua kwa kila siku, wala leo, wala jana, hata juzi. Yeye maandamano yake ni kila siku. Unajua rais mwenyewe anashangaa. Hata rais mwenyewe anashangaa na Gachagua. Na ukiangalia opposition sahihi, Mr. Speaker, wenye wako opposition, tukianza na Gachagua, umoja mbona hiki kinasumbua? Gachagua ameandika maskari wangapi kwa hiyo? Wengi sana. Na wenye Gachagua aliandika sasa hivi viongozi. Natembeya ameandika watu wangapi? Gachagua kwa opposition alianza na DO akakuwa askari. Si ni ukweli? Which means Gachagua anajua kila kitu kulingana na hizi mare. Ikiwa risasi, ikiwa nini, Gachagua ako sawa kwa security. Na niliona Gachagua amesema alianza kubeba bunduki 1995 na ako na opposition sahihi. Ameanza kujilinda 1995 akiwa na bunduki Gachagua. Yeye mwenyewe ndiye alisema. Enda kwa Natembeya. Ako opposition. Sasa Natembeya alikuwa askari. Natembeya amejua kila kitu. Haizi tishwa. Angalia Matiang'i. Sasa alikuwa ingia. Sasa opposition. Matiang'i anajua kila kitu kuendana na security yake. Angalia Eugene Wamalwa. Sasa opposition. Anajua kila kitu. So William Samoei Ruto hakuna, yani hakuna kazi ngumu. Juu wenye anadili nao wote alikuwa wanajilenga. So mimi nasema hivi, kusema ukweli, vijana wetu wanakufa.
Hatuwezi furahia vijana wetu wanakufa. Na mimi kitu sijui kama wenye wanaua vijana wetu wako opposition au wako serikali. Juu watu wa serikali wanajua kila kitu kulingana na safety. Watu wa opposition wanajua kila kitu kulingana na safety. Sasa hivi sasa bado hatujui vijana wetu wanauawa na opposition ama wanauawa na askari. Juu hao watu wote wanajua kutumia risasi. Hao watu wote wanaweka vijana wao kazi. Mimi kinaambia hiyo watu hivi, kusema tu ukweli, watu wa Nyanza, sisi kama Wajaluo tunasema tunaenjoy hii serikali na tuenjoy serikali. Tusemane ukweli, sisi tunaenjoy serikali na one month ago MP yetu amepigwa na bunduki, Ong'ondo Were ameuawa, na mnasema mnaenjoy serikali, mnaenjoy serikali. Na hapa 2 weeks ago Albert Ojwang walikuwa wanasema amegeuka kondoo, anapiga ukuta. Kwa hiyo serikali tunaenjoy, wanasema kijana yetu amegeuka kondoo, anachukua hapo unapiga ukuta, yani amegeuka usiku wa manane hapo sasa hivi. Huyu ni kijana yetu, 2 weeks hajazikwa, na tunasema tunaenjoy serikali, tunaenjoy serikali. Jana kijana yetu amepigwa wapi? Risasi. Hata kama hajakufa ako hali hatari sasa hivi. Na sisi tunasema wale sisi pia tunaenjoy serikali, tusikae kwa opposition. Mimi naona hata ile wakati tulikuwa opposition hatukuwa tunaoa kama sasa hivi. Tunaomba turudi kwa opposition, tusiuawe hivi. Wakati tulikuwa opposition wala hatukuwa tunaoa hivi. Na ukitaka kujua hii, tulikuwa tumedanganya tumepewa kazi. Bibi ya Wanga, bwana ya Wanga akapewa kazi, ashafuruga kazi sasa hii. Tunaenjoy serikali, mnasema mnaenjoy serikali. Sisi tunaandikwa tukitolewa, tunaandikwa tukifutwa. So mimi na spika, mimi nasema hii, mimi naomba majamaa, najua kuenda kwa barabara si solution, lakini kitu tunapitia kama vijana ni ngumu. Mimi nawaambia, juu mimi pia najua naweza shikwa niambiwe nimepiga ukuta, wanawezana na mimi. So mimi sasa nasikia siasa inapiga na natetea serikali kidogo, lakini niko opposition. So mimi mingi naye mingi niko opposition. Serikali tu ni ile tu ya kulinda maisha yangu, unaona? Lakini kuna yangu ndani ya opposition. So mimi speaker, mimi naambia vijana hii nikifanya kazi, kwenda kwa barabara si solution. Solution ni tungoje 2027 tupigie mtu wetu kura mwenye tunataka, na Ruto akuwe one term president kwa amani, kwa amani. Lakini kama maybe wewe unapewa kitu kidogo, uende kwa barabara juu ya 500, uende ukufe juu ya 500, wachana nayo, risasi iko. Si unaona wanapiga? Wewe jipeleke kwa barabara juu ya 500, wewe ngoja tumebaki na miaka moja. Kama hutaki Ruto, pigia mwenye anataka kura aende nyumbani. Asante sana Mr. Speaker, God bless you.
Ningetaka kuuliza Mrs. Gladys Wanga, wakati aliissue circular condemning the police about the brutality that was meted out on the Kenyan citizens yesterday, alikuwa ameifanya kama ODM official, governor ama as an individual? Juu tunaona saa hii amesha delete the circular that he issued from his wall, from her wall. Or alikuwa anafanya juu ya hasira juu bwana yake amefutwa kazi. Na ndio nataka kuambia Wakenya saa hii ndio mjue kwamba the people who are serving this government from the opposition are there because of their self-interest, not because wanawatetea. Mnaona Gladys Wanga jana ana condemn hiyo brutality kwa shauri gani? Juu bwana yake amefutwa kazi. Otherwise bwana yake angefutwa kazi angeongea about that police brutality. Na sasa ameshapewa orders juu pengine sasa wameambiwa, oh, usipotoa hiyo kitu hatuta redeploy bwana yako kwa kazi ingine. Ndio kwa shauri ametoa hiyo kitu kwa wall yake. Another thing nataka kuongea, nilisema kitu moja hapa wakati wa abductions, the government inafuga mnyama yenye itakuja kuikula, na mnaona saa hii vitu zina turn up zinakuwa emotional.
People are using whatever the government used against their opponents. Mnaona Langat used his position kuchukua Ojwang, kumwabduct na kuenda kumuua as an individual, not because he was doing it for the purpose ya kuserve the government. So nataka kuambia hata Sakaja sahi, you see the goons that you are hiring now will turn against you. Mnakumbuka wakati Mungiki ilichukuliwa hapa in 2007 ati ina protect serikali ya Kibaki. Walifanya nini? Walikuja mpaka wakaambia polisi, sisi pia tuko na nini, bunduki. Hadi wakaenda wakachapa chief huko kwa Michuki, na serikali ndiyo ikarealize kumbe tulikuwa tunafuga mnyama yenye itakuja kutukula. Na sasa ukitaka kujua hakuna serikali Kenya, ni kitu ilifanyika jana. How as a country can we allow goons wanachukuliwa wanatembea in town, wanavunja maduka na polisi wamesimama tena wanawapea escorts? As a country, where are we heading? I told you something, loose, His Excellency President Ruto. You have lost your crown. The only thing you are remaining with is the seat that you are sitting as the president. You lost your crown as the king or the president of the Republic of Kenya. Chenye umebaki nayo ni hiyo kiti tu, na hiyo kiti itatoka 2027. Whatever you do, I want to promise you, it is going to happen. Hata ununue polisi, hata uweke majeshi, I'm telling you, whatever is going to happen in this country in 2027, you are going to leave that seat. There will be an uprising in the whole of East Africa. Na ninataka kusema kitu moja. Hakuna ati mtu mtakuja kusema hapa ati the people who are demonstrating are being sponsored by mtu fulani. No. The people are tired. Vijana hawana kazi, vijana hawana kitu ya kufanya, wanaumia. That's why wanaenda kudemonstrate. Si ati wanalipwa, hakuna mtu analipwa kwenda kwa street. Wenye wanalipwa ni wale wa kuenda kudisrupt na kuumiza wengine. Hiyo ndio chenye mimi najua.
Leo na tunaongea kama leo na tunaongea kama inanyesha.
So nitakata hapo juu ya mvua, niwachie wenzangu waendelee.
Ndio engineer ile support wa serikali kubwa zaidi, na mimi kama engineer na support ile rungu ilikuwa town, na support hiyo 100%, na next time 25 ndio bado rungu itakuwa mingi zaidi, because tumewazoea zaidi. Nyinyi ndio mnaharibu Kenya. Sisi kama serikali hatutabembeleza raundi. Nyinyi ndio wezi, mlikuwa mnabomoa manyumba za watu na kuiba malaptops na kuiba viti za watu. 25 tutakuwa kwa kila mlango na rungu kubwa yayo na Kenya hii.
Wanaita kunsi.
So bila shangaa ati wengine wakuja wanapiga kifua hapa ati Ruto alifanya vibaya. Mimi nakataa hiyo kitu pekee yake polisi walifanya kupiga tu risasi. Polisi usijaribu kupiga wananchi wale kwa innocent risasi. Tumia tear gas kupigia watu. Usitumie risasi kuua watu because hao tunaua ni wa Kenya. Hiyo tumekataa kama serikali. Na wale walifanya hiyo kitendo tumeshawashika, wako kotini. Hiyo ndio kile watu wanafanya kwa serikali. Lakini mimi kama supporter wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na support ile rungu ilikaa. Hiyo rungu ni mzuri. Na 25 hatutaki kuona mtu yeyote akitembea town ataenda kufanya maandamano. Kenya mzima tuwezi kosa maandamano, ati maandamano iko kwa street moja tu. Street moja ndio mnafanya maandamano, street moja barabara hivi. Luthuli. Lakini Kenya mzima kuna maandamano. Watu wanafanya biashara na nyinyi mnaharibu biashara ya watu. Mimi nataka niseme hapa. Mimi kama serikali ya William Samoei Ruto, nataka niseme hapa. Ruto lazima aende miaka 10. Hakuna mtu ambaye atakuja kutoa Ruto kwa hiyo kiti. Hakuna mtu ambaye atakuja kutoa William Samoei Ruto kwa hiyo kiti. As long as tuko hai, mimi kama engineer na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, Ruto lazima aende miaka 10.
Ama pea fare ndio mtoe.
Na kama wewe unapinga, because mimi hata nimeshangaa watu ambao wanataka kutoa William Samoei Ruto kwa kiti, mtu kama Gachagua, hiyo group yote ni failures. Gachagua hawezi simama. Kalonzo Musyoka is a failure.
Ukiangalia Eugene hana bibi. Ukiangalia ile group, mtu ambaye yuko strong kwa hiyo group inatembea, natembea anaenda second term yake ya governor. So hata mimi nashindwa. Sasa mimi najaribu nguvu yangu leo saidia ati ni campaign ati atakuja kutoka William Samoei Ruto. Hakuna mtu ambaye anaweza kupigana na Ruto Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga aliweza kubali kusoma na William Samoei Ruto. So hiyo group wanapiga kelele, hiyo group ni masangwenya kutafuta pesa ya watu. Sisi kama serikali tumekubaliana na William Samoei Ruto. Ruto ndiye ako na haki ya kusimama 2027. Hakuna mtu anasema na William Samoei Ruto. Ruto atakuwa no post because yeye ndiye ako na nguvu zaidi. Thank you very much.
Nataka kusema namna hivi, yale mambo ambayo yamefanyika pale jana katika jiji la Nairobi, nataka kuelezea vijana wa Jamhuri ya Kenya kwamba katiba inatupatia uhuru, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kuandamana. Kuandamana kwa amani inakubaliwa, lakini maandamano yote ambayo tumekuwa tukiona ikifanyika pale town na hapa Nairobi, hayo maandamano hayajakuwa ya amani. Yamekuwa maandamano ambayo imekuwa ya kupora watu, kuharibu vitu za watu, imekuwa wakiua watu. Jana hata wanabiashara wa Nairobi waliambia gavana wa Nairobi Bwana Sakaja kuhakikisha kwamba mali ya wananchi wa Kenya ambao hawana haja na maandamano, mali yao inalindwa. Cha pili ilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanalindwa, kung'ang'ana ama kukabiliana wana wale ambao ni wahalifu na wakora ambao wanaingia katika maandamano. Mr. Speaker, hiyo ndio kazi tulifanya jana. Jana tulihakikisha kwamba hakuna mali ya mtu ambayo itaibiwa, na ndio maana tukasema kwamba lazima tutakuwa tunashirikiana na polisi kuhakikisha kwamba biashara za watu zinalindwa. Kwa hivyo nataka kuonya vijana wa Jamhuri ya Kenya, haswa hapa Nairobi, ambao wanafikiria kwamba wataenda pale town kuharibu vitu za watu. Mtagongwa, tutawapiga na tutawatwanga sawasawa, kwa sababu mahali ambayo tumefika hatutaki serikali isumbuliwe. William Samoei Ruto alichaguliwa kwa Jamhuri ya Kenya na Wakenya kuhakikisha kwamba analinda katiba na analinda uhai na mali ya watu. Na hii mali ya watu, amri jeshi mkuu ambaye ni rais lazima atahakikisha kwamba mali ya Mkenya inalindwa. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria kwamba wanadanganywa na upinzani, wale ambao hawana plan, wale ambao hawana agenda, wale ambao kazi yao ni kufikiria kwamba kumtoa rais ndio suluhu ya Jamhuri ya Kenya. Nataka kuwatahadharisha, we know what you are planning for. The government knows what you are planning for the people of Kenya. Na hii hatutakubali kuyumbisha serikali ya William Samoei Ruto. Wale vijana ambao wamepigwa pale, nasikia leo wako Kenyatta. Nani alikutuma uende pale kwenye maandamano? Leo wataka kutuambia kwamba hamjakuwa mkiona ile maandamano ambayo imekuwa, wakina wale upinzani wataka kutuelezea and to lecture us and maandamano yanafaa iendeshwe namna gani. Tumeona maandamano hapa Kenya miaka mingi, si leo ama si jana na haitakuwa kesho. Maandamano imekuwepo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hii Kenya watu wamekufa. Hawa watu ambao wamekufa jana si watu wa kwanza kukufa. Wao ambao wamepigwa risasi wa kwanza kupigwa risasi. Wakina Tom Mboya amekufa hapa Kenya, nani anaongea story yake? Wakina Odhiambo Mbai amekufa hapa Kenya. Who is talking about them? Jacob Juma amekufa hapa Kenya. Who is talking about them? So leo hii ule mtu mmoja ambaye anafanya mambo yake kwa sababu ni kupenda kwake na kutokuwa makini cha anafanya, anakufa, wanataka kutupigia kelele the whole man, one month tunaongea kuhusu mtu mmoja. Yaani tunaongea hii Kenya, tunaongea mtu mmoja mwenye amekufa kwa sababu ya ujinga wake. Kama mtu ameamua kufanya mambo yake, wewe unajua kwamba kufanya kitu fulani inaenda kinyume na sheria, wewe unaenda kufanya. So wakati unapata shida, you want to cry for the whole month kwamba ati serikali imefanya. Serikali imefanya namna gani? How many people, kuna mtu hata juzi Kisumu hapa amejinyonga na t-shirt. How is talking about it? Amejengea pale prison ya Kisumu. Who is talking about it? There are people who have died in prison, in cells, so many of them. Who is talking about them? Yaani hii sio tu moja, nataka tufuatilie mwezi mzima tukiongea kuhusu kwa sababu serikali imeua. Serikali ya Moi imeua watu wangapi hapa Kenya? Serikali ya Kibaki tukiona macho yetu watu wangapi wamekufa? Wakina Saitoti they have died. Who talking about Saitoti? Who talked about it? Ogolla amekufa juzi. Who talked about it? Nani aliandamana? So huyu mtu mmoja kwa sababu ya vitu zake anaweka kwenye mtandao zenye hazina mwelekeo na anapata majeraha na ni mgonjwa. Sasa tunajua alikuwa mgonjwa. Yeye alikuwa mgonjwa na guzwa kidogo kupatiwa discipline anaenda.
So unapata discipline kwa kutembelewa tu kidogo, kusalimiwa na unaenda. So inakuwa ni kwamba serikali imeua. So let us stop this nonsense, young people. This nonsense ya kupelekwa kwa barabara in the name of kuandamana, let us stop it. Number two, let us ensure we use our technology in the right way. Wewe sio kwamba mtu anakuambia kwamba go and post these things, unaenda kupost in the name of na post uonekane. You are wasting your own time. The life is yours. Maisha si ya mtu. And this government, rais atakuwepo na atamaliza miaka 10. It is 10 bila break. Ya hatubembelezani. Kama unafikiria kwamba you have a problem with that, wewe ujipange tukutana 2027. 2022 mlisema kwamba huyu mjamaa hawezi shinda na akashinda. And we are the same same people ambao tunapitisha yeye. So wewe ukifikiria kwamba you have any other means ya kupitisha huyu mtu, enda mjipange na huyu mjamaa wako upinzani huyo Gachagua, enda mjipange na yeye wakina Eunice Wamalwa. Jipange na Eunice Wamalwa vizuri. Baada ya kujipanga mtuletee yule mwingine mwenye ana bibi. Baada ya kwamba huyu mmoja, huyu mmoja ana bibi. So na moyo unapata you bring them again. Tutawaosha one mosho mmoja na madana wao Ruto 10 years bila break. Hatu hatubishana hiyo.
Nimeona memba hapa ni opposition, ni mwalimu. Mwalimu anasema mzuri, huyu kijana alisalamiwa, alikuwa mgonjwa, amefanya mzuri akakufa. Mwalimu, I think wewe ni mzazi, ni kitu ya uchungu sana. I think hujaipata matanga kwenyu. Najua matanga kama iko kwa jirani inakuanga mzuri sana, lakini pata matanga kwenyu. Mimi nishazika watu wetu, najua venye matanga inaumanga, ni kitu ya uchungu sana. By the way, jana watu walienda maandamano, lakini kitendo ilifanyika kwa maandamano iko kitendo mzuri. Ukweli Sakaja umeharibu jina yako. Hakuna venye Sakaja unaweza chukua pesa ya Wakenya.
Kaza lituma nani?
Sakaja anachukua pesa ya Wakenya anaenda kupatia watu shilingi 5,000, wengine 2,000, wengine 500. Hadi vijana wengine walichukuliwa hapa Jakarta walipo 500. Hadi walichukuliwa tunawajua. Mimi nataka kusema hivi bwana, kama una kazi ya kufanya, tafuta mjengo. Tunajua kila kitu ndugu yangu, mwisho acha kubishana.
Bana be wibera dia dia dia.
I'm telling you the truth. Niseme mwenye alipanga ya Jacaranda hapa, nimuite kwa media.
Ni nani? Ni nani? Bana be wibera.
Nipange, nimseme.
Bas wibera dia dia dia.
Wacha bwana Omosh, kama wewe una support serikali ni mzuri kusema ukweli. Ni ukweli.
Ape mako
Hata mimi nilipigiwa simu nikuje nikakataa, mimi siku support.
nani alipanga?
Bwana mimi najua Omosh, wacha kubishana Omosh.
Nani alipanga? Nani alipanga?
Omosh, tunajua wenye walipanga kila kitu hapo wakatoa vijana wetu.
Nani alipanga?
Na mimi nataka niambie vijana wetu, kama huna kazi, enda kwenyu.
Nani? Bana be wibera.
Wacha mambo ya kuenda kupatiwa mia.
Bana kidero be wibera. Kidero dia.
Mimi kichwa changu ni mzuri my friend.
Kidero wibera dia dia.
Kichwa changu ni 100%. Bwana, watu walipangwa hapa. Tudanganyi. Tunasema watu wengine wako hapa Jacaranda wako na njaa. Na kama huna kazi, enda kazi. Wacha kutumiwa kama condom. Mimi Sakaja nataka nikuambie, unachukua pesa ya wananchi, unalipa nao vijana, wanunue nayo rungu, wapige nayo watu. Watoto wanaenda maandamano na simu na kitambaa. Alafu mnapiga mtu mwenye anauza mask. Mnapiga mtu mwenye anauza mask risasi. Na mwenye aliua nani? Huyu mjali wetu anaitwa nani? Nani? Anaitwa nani? Hata nimekasirika Ojwang. Kwa nini hamwendi kumuua? Kwa nini hamwendi kuua mwenye ameua mtu? Mnaua mtu innocent mwenye anabeba mask. Mimi nataka niwaambie viongozi wote wenye tuko nao kwa hii government wote ni wauaji wote. Wanu watu wanafaa wasafirishe wote waende watupe River Nzoia wakufe. Sisi tuwezi danganya, tutasema ukweli. Sisi tunajua tu walipanga, tunaweza ita majina zao one by one na tunajua everything.
Bana siongee kwa mada.
Mimi nataka kusema hivi, nyinyi hata watu wa government mkasirike, tutawaambia ukweli. Sisi hatuogopi kuambia. Mimi hata mimi najua nitakufa, mimi si mawe, najua siku moja nitakufa, lakini muache kutumiwa vibaya. Unapata mtu yeye ametuma kwenda ku protect business. Una protect business, wewe mwenyewe ndio unanyang'anya mtu simu. Wewe mtu mmoja ndio unapora maduka, umeenda ku protect nini? Si wewe ni gulu, wewe ni mwizi. Bwana, tafuteni kazi. Kama una kazi enda kwenyu. Nairobi si ya shamba ya mtu.
Naiba mpaka duka yao.
Mimi nataka niwaambie vijana, mwache kutumiwa vibaya. Na mimi nataka niwaambie, hii government msipochunga, wewe mwenye mna support tu, siku moja utaenda against wao, utauliwa. Sisi tunataka kusema hivi, vijana, sisi tutasimama na Kenya yetu. Hakuna venye mtu atatutishia tutakufa. Wacha tuue sisi wote, abaki na watoto wake, wabaki na Kenya. Hii Kenya sio ya Sakaja na Ruto.
Hii Kenya ni watu wote, wakina Sakaja amepata Kenya. Na watu tuliambiwa kitambo Sakaja ni mtu mbaya. Huyu Sakaja hata wakati wa Raila watu walikuwa wanatutupia tear gas, watu walikuwa wanapanga goons. Sakaja, acha nikuambia kitu moja. Raila alisema tukuache ufanye kazi yako, kusema tukupigie kura. Tulisikia statement ya Raila alisema. Sasa usifikirie Raila venye alisema tu umeachiwa na Raila tutakupatia kura. Watu yeye tulikuwa tunapiga kwa sababu tulikuwa tunataka tupatie nani Igathe. Raundi tutapigia mwenye atasimama, lakini si wewe. Utaenda nyumbani, utaenda na hiyo timu yako yote nyumbani. Sisi tumechoka, tumechagua viongozi bali watu protect, kumbe tumechagua magoons. Hadi wewe msee mwingine anatoka hapa Kariobangi alipangwa, alafu unakuja unasema sisi hatujui. Kila kitu tuko na details yote.
Mzee wote.
Alafu nyinyi mnasema ati Wamunyoro amepanga. Bwana, kama serikali imeshinda Quran, wachana na mambo ya Mnyoro, mshatoa Mnyoro kwa kiti, nyinyi fanyeni kazi. Kama kazi imewashinda sasa mnajitetea kwa Mnyoro, hii ni ujinga yenu. Nyinyi mlijidai ati nyinyi watu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo gani? Sisi hatukuli Yesu Kristo, sisi tunataka maendeleo. Sisi tunataka maendeleo, mtufanyie kazi. Na mimi nataka niwaambie for free. 2027 hakuna mwenye ataiba kura. Mlikuwa mnaibianga wajinga kitambo. Saini werevu, mjaribu kuiba hii kura. Raundi mtatua sisi wote, mubaki na watoto wenyu. Kama mnataka kubaki kwa hii Kenya kwa sababu ya uongozi, mtabaki na watoto wenyu. Lakini sisi tumeamua 2027 tutatoka asubuhi tufaitie rights zetu. Sisi unatetea serikali una kazi. Unatetea serikali unalala njaa. Unatetea serikali wewe hata kwenyu uendangi. Tuwezi tetea hii serikali, hii serikali ni ya mauaji tupu. Hata sasa tunadanganywa, ati sasa wanabembeleza Baba Ojwang, ndio tunasahau. Tuwezi sahau. Pesa huwezi nunua uhai ya mtu. Pesa huwezi nunua, hata umpatie 10 billion, tuwezi kubali. Mliua mshaua. Hata wenye waliua Ojwang pia wauliwe. Wenye mlikuwa mnatuma gunzi waue watu.
Sawa.
Tunawajua na jamii ya Wajaluo inatumiwa vibaya.
Hello.
Haya,